Mwezi wa upendo, mwezi wa upendanao. Hakika tuko hapa kwa ajili ya upendo, tukiungana pamoja na familia ya baba na mama Karamuji. Mbele yenu naitwa MC Mwita, ukipenda niite Zungu la Kikuria. Baraka iwe kwenu, nianze ratiba yangu. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Kristo. Assalamu alaikum. Basi kwa wakati ulio mzuri, niombe familia ya bibi harusi mtarajiwa tukapata wasaa mzuri wa kusimama na kwenda pale mlangoni ili tukawalaki wageni wetu. Familia ya Bishanga hawa nao pia ni ndugu zetu kutoka kule Kagera. Naomba tukawapokee kwa upendo, tukawapokee kwa furaha na tuje nao hapa.
Kishusi Ngurubisi wa Bukoba. Kwa hiyo tumeona kwamba familia wenzetu nao wafarijike na mambo ya shambani kwa mzee Bishanga. Baada ya kukabidhi vitu hivyo, kuna sanduku ambalo mnaliona hapo. Naomba shangazi na wewe liweke kichwani ili uonekane kwa ufasaha zaidi. Hebu msaidie, sanduku ni zito, sanduku ni zito, hebu msaidie kidogo. Sanduku hili limebeba vifaa ambavyo bibi harusi mtarajiwa vitamwezesha kuwa apendeze, yani kwenye ndoa yake, nguo na vitu vingine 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 vinavyofahamika. Sasa shangazi wa upande wa pili, kwa baadaye MC anaweza akahakikisha, alafu akasema je, iko sawa? Haya, asanteni, nafikiri nimemaliza.
Asante. Sasa kiutaalamu kwa vyote hivi tunaita Clay Kata. Naomba familia kama Karamuji, yule ambaye mwenye jukumu la kuipokea aliyapokee sasa, na mshenga utabeba kwa ishara kwa kabidhi sasa. Karibuni tafadhali. Studio unaendelea kuwapa burudani. Piga makofi mengi. Safi. Wawili katikati hapo sasa. Tuanzie hapa, twende. Twende sasa. Ehe. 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 Twende. Wacha. Anafuata sasa.
Kama Daina, ana shape ya America. She got the eyes from China, hips from America. Yeah, my baby, she's fine. She be rock designer.
Alifuata sasa.
Twende chumbani tena gizani, penzi la maina. Hey, my baby, I am feeling something.
Wacha wewe.
Tonight I'm ready.
Hebu piga makofi na vigelegele kwa ajili yao.
Yote changa ni zege, simenti na udongo, mwendo wako wa matege, huko nyuma mgongo.
Wacha wewe. Asante sana, asante. Kama hauna wivu, naomba tupige makofi mengi vijana wetu.
Kipotabo kama Daina, kipotabo kama
Okay, asante sana. Basi huu ulikuwa ni msafara wa kwanza katika ile miwili ambayo itafika hapa.
Unanipenda zaidi, hivyo nishaelewa, sifa nitakupa zaidi, na siwezi jizuia kusema wako wema, sio kama najigamba, ulitenda mema, na siwezi jizuia.
Makofi mengi sana wakati MC anakuja.
Asante sana. Ukiona ametabasamu, mwambie naomba tusimame. Anaingia, naomba punga mkono kwa furaha. Studio, mlete Petronila ndani ya ukumbi. Piga vigelegele. Piga vigelegele. Asante, asante, asante sana. Naomba tupige makofi mengi sana na vigelegele. Ametenda juu yake. Karibuni wageni wote waalikwa, wazazi, tucheze na tufurahi. Studio, walete kwa kibali cha karibuni. Karibuni wageni wote waalikwa, ni wakati wa kudance. Naomba tupige makofi na vigelegele. Safi sana. Naomba niwatambulishe msimamizi wake Matroni Gaudensia Karamuji, naomba tupige mkono. Pige makofi kwa ajili yake tafadhali. Asante. Naomba uketi. Ehe, safi sana namna hiyo. Na bi harusi wangu anaketi, binti mwenye sifa zote za kuitwa mke wa mtu, na ndio maana familia yake leo inamwaga. Naomba kwa nafasi hii sasa, bila kupoteza wakati na muda, nikaribishe kamati yangu ya maandalizi ikiongozwa na mwenyekiti Mr. Robert Mbakile. Karibu pamoja na wanajopo wote wa kamati ili mkapate kutukaribisha. Kamati ya maandalizi studio. Asante, asante studio. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, kile unachokitangaza kwa ajili ya bi harusi wetu mtarajiwa kikabidhi sasa. Piga makofi na vigelegele. Asante. Kwa hiyo karibu, inawezekana ukanyongeza, ukatoa nyongeza nyingine.
Nitamwomba bi harusi mtarajiwa wetu athibitishe kama ni halali na account number ni ya kwake. Anasema ni sahihi, account number ni ya kwake na jina ni la kwake. Naomba tumpigie makofi.
Karibuni tucheze rumba. Wageni wale kwenye vitambaa, achia kiti. Peperusha kitambaa hewani. Ishara ya upendo, eh? Hivyo.
Nafasi hii sasa, matron, pokea hilo kikatio, alafu mkabidhi bibi harusi kwa upendo. Petronila, kwa furaha, nyosha mkono wako juu tafadhali, unyoshe mkono juu eh. Hebu tazama angani, sema asante Mungu kwa nafasi hii ulioniweka sasa. Ninalihimidi na kulitukuza jina lako. Tazama ninakwenda kuikata keki hii kwa ishara ya kuagu kwangu. Basi hiyo safi.
We are a chosen generation, called for to show His excellence.
The way you are. Namna hiyo eh?
All I require for life, God has given me, and I know who I am. We are a chosen generation, chosen generation, called for to show His excellence.
Mlishe sasa. Piga makofi. Wow.
All I require for life, God has given.
Asante. Petronila, na wewe pia kwa furaha na upendo, naomba kwa nafasi hii sasa uchukue kipande kwa ajili ya matoni wako Gaudensia, na hii ikiwakilisha familia nzima. Piga makofi mengi sana kwa namna hiyo njema.
Oh, damu ya Yesu imenifanya ning'are. Still alive.
Mwanamama mwingine ambaye anaweza kufungua champagne vizuri. Sifa ya Mc Mwita huwa njoo mama safi, huwa achagui. Bi harusi wetu mtarajiwa, wadau wa sherehe ya jioni ya leo, wazazi wa pande zote mbili, wanafamilia. Hapa tunazo champagne nne, na champagne hizi zote ni champagne baridi, champagne ambazo hazina kilevi ama kileo. Tunakwenda kufungua Mr. Robert Makile, dada yangu Shura pamoja na Mwalimu Chidi Karibu tafadhali. Tuzibue sawa sawa. Sifa ya champagne isimwagike, chukueni baraka kwa bibi harusi tu, na baada ya hapo mnalipua. Chukueni baraka kwa bibi harusi tu na sasa. Zingatia isimwagike. Twende kwa pamoja eh. Legeza legeza ile sili. Piga makofi. Piga makofi. Piga makofi. Piga makofi. Piga makofi. Makofi kwetu. Asante sana. Naomba kwa nafasi hii. Studio. Champagne zote hazijamwagika. Naomba tuzilete hapa. Nyinyi simameni wawili hapo. Simama hapa. Ziwekeni namna hiyo. Bibi harusi, nyosha mkono wako wa kulia au yote miwili, nyosha yote miwili. Ee Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, tunashusha baraka kwa kinywaji hiki cha ushindi. Shusha baraka ya furaha, shusha baraka ya mafanikio katika safari tarajiwa binti yetu mpendwa. Zaidi ya yote, Mungu ukawajalie ndoa iliyo ya baraka, ukawape uzao ulio bora, wape watoto wa kike hata wa kiume, ikapate kuwa mwaka mimba mwaka mtoto, mwaka mimba mwaka mtoto, wahaya wakapate kuongezeka Tanzania. Pigeni makofi mengi na vigelegele. Asante. Mheshimiwa Robert Makile, anza kuikilimu familia pamoja na wageni waliko. Mwalimu Chidmiz, naomba wakilimu wazazi wa bwana harusi. Twende tafadhali. Dada ya Shula, anza kuwapa wageni waliko wote. Chukua glasi pale. Tusimame wote, wakati mimi pia namkilimia bi harusi mtarajiwa, bosi wangu huyu. Asante sana Gaudensia, namna ile. Tusimame wote juu tafadhali. Kama unayo furaha simama. Kamata kinywaji unachokitumia. Rukia. Sawa sawa. Mwambie kwa afya njema, kwa mafanikio, kwa baraka, kwa harusi wetu mtarajiwa wake leo. Tutakiane amani. 1 2 3, cheers. Kuunganisha tena, cheers. Safi sana. Bi harusi mtarajiwa atatembea ukumbi mzima, wazazi tembeeni ukumbi mzima, wageni waalikwa tembeeni ukumbi mzima, mkitosi na kutakiana afya njema. Karibuni. Achia kiti, tembea ukumbi mzima.
Hebu achia kiti wewe kama ni mwenyeji kutoka Kagera, njooni hapa tusakate ule utamaduni wa kwetu. Studio, lete familia ya bibi harusi mtarajiwa, lete familia ya bwana harusi mtarajiwa na wageni wote waalikwa kutoka Ikeni. Achia kiti sasa. Wahaya sijawaona, wahaya sijawaona. Babili, babili, babili. Sasa tuzungushe duara tuingie wawili wawili, tuzungushe duara tuingie wawili wawili sasa. Tuweke duara nusu nusu hapa. Tuweke duara nusu afu tuingie wawili wawili hapa. Nione. Studio, twende wawili wawili sasa. Namna hiyo. Haya, waje wengine sasa. Alex Luta, twende sasa. Ah, na mama Kamugisha. Alex na mama Kamugisha. Hapo sasa. Twende. Twende sasa. Mkuje usajili Mr. Mshaki, Mr. Fadi Mshaki, twende kasi. Twende. Twende. Tikita, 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 tikita. Tikita. Tikita, tikita, tikita. Wacha wewe. Wawili wawili, acheni nafasi, wawili wawili. Twende sasa. Twende. Tikita. Wape raha kidogo, wape raha. Twende. Tikita. Kwa hiyo kama ni mpenzi wa Kwaito, achie kiti sasa. Uwanja ni wa kwenu. Dakika zenu 5 tu, na baada ya hapo msemaji wa familia ya bibi harusi kwa ajili ya nasaha nimejuzwa ni Mr. Alex Luta. Tajiandaa. Naomba niwakaribishe sasa wapenzi wa Kwaito.
Nipo kama Daina,